Mnamo tarehe 10 ya mwezi huu wa 9 tutakuwa na tukio kubwa na zito kabisa la kihistoria katika mkoa wetu, ambapo Mheshimiwa mgombea urais kwa tiketi ya chama chetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama, atakuwa mkoani Tabora. Atakuja kuomba kura kwa wanatabora, ambapo ataanza ziara yake katika wilaya ya Igunga, ambapo atafika na kusalimia na kuongea na watu wa Igunga, na baada ya hapo ziara yake itaendelea katika wilaya ya Nzega siku hiyo ya tarehe 10, ambapo atakuwa na kikao kikubwa, mkutano mkubwa ambao utakaofanyika katika wilaya yetu ya Nzega. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM Taifa na mgombea kupitia chama chetu, msafara wake utawadia mkoani Tabora, kwa maana makao makuu ya mkoa, ambapo siku ya tarehe 11 atafanya vikao vitatu. Atafanya kikao cha kuomba kura katika wilaya ya Uyui, na baadaye ataomba kura katika wilaya ya Urambo, na mwisho atahitimisha ziara kwa kufanya mkutano mkubwa katika wilaya ya Kaliua. Na siku ya tarehe 12 Mheshimiwa mgombea wetu wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu atakuwa katika makao makuu ya mkoa wetu, kwa maana siku ya tarehe 12 atafanya mkutano mkubwa kuwahi kutokea katika nchi hii, ambao mkutano huo utafanyika katika viwanja vya Ali Hassan Mwinyi. Ni kwamba maeneo yote ya Ali Hassan Mwinyi ndani na nje ya kwenye kiwanja cha pili yatakuwa ni maeneo yaliyoandaliwa kwa ajili ya mkutano huu mkubwa. Naomba tutumie fursa hii kuwaomba wananchi wote, wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya zetu zote 7 kuhakikisha wanakuja kwa wingi katika mapokezi, lakini pia kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi ambazo kimsingi zimeainishwa katika ilani yetu ya mwaka 2025 2030. Kwa maeneo yote ambayo nimeyataja na kuyaainisha kwamba Mheshimiwa mgombea wa urais kupitia chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa chama chetu atapita. Kwa mfano maeneo ya mapokezi ambayo yatakayofanyika katika wilaya ya Igunga, ninawaomba watu wa wilaya ya Igunga na miji jirani, kwa mfano Nzega na maeneo mengine, sote tufurike kwa pamoja katika mapokezi ya Mheshimiwa mgombea wa urais na rais wa nchi yetu. Mnajua sisi wanatabora kwa kweli huwa hatuna kazi ndogo, lakini kwa yale ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika mkoa wetu, kwa kweli sisi hatuna deni na yeye. Sisi tunatakiwa kumlipa, na tunamlipaje? Sisi hatuwezi kumpa hela Daktari Samia Suluhu Hassan, hatuwezi kumpa jambo lolote ambalo yeye ataliona lina faraja na linagusa hisia ya maisha yake. Lakini jambo pekee ambalo tunaweza kulifanya ni sisi kufurika kwa wingi katika kila maeneo ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan atapita, kama jinsi ambavyo nimeainisha. Katika maandalizi ya mikutano hii, Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu tumejipanga, na hivyo niendelee kuwaomba tu Watanzania wenzangu, lakini wana Tabora kuweza kuhudhuria kwa wingi. Tumejipanga kikamilifu katika maeneo yale ambayo tumepanga vitafanyika vikao nani mkutano mkubwa huu. Chakula kitakuwepo, yaani watu watakuja watakula, vile vitakavyouzwa vitauzwa kwa gharama nafuu, lakini vile vitakavyotolewa bure vitakuwepo kwa wingi, kwa kuzingatia mahitaji ya watu watakao kuwepo katika mkutano ule. Sisi tumejipanga kuwahudumia watu kulingana na idadi ya watu watakaohudhuria. Wakija watu wengi, hata wakija watu 300,000, tutachinja ng'ombe kulingana na watu 300,000. Lakini tutafanya mambo makubwa tu. Chama kimejipanga, na kama mnavyojua chama hiki ni chama kikubwa. Tunatamani kuhabarisha umma, lakini tunatamani kumpokea Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mapokezi ya kihistoria. Tutafanya jogging siku ya tarehe 12 kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 3 kamili asubuhi, ambapo tutazungumza. Ninachokiamini ni kwamba historia ya taifa hili, historia ya taifa hili sidhani kama limeshakwisha kutokea. Na niwaombe wafanyabiashara wote wajitokeze katika kutumia fursa hii muhimu ambayo naamini kabisa haijawahi kutokea. Athari zake zitakuwa ni kubwa kuwahi kutokea.
Mama ntilie wameandaliwa maeneo yao kwa ajili ya kufanyia shughuli hizo za kupika. Wenye machingas watakuwa na maeneo yao. Tunalifanya jambo hili kwa kweli liwe jambo la kihistoria, na kwa kweli linaendelea kuratibiwa katika namna nzuri kabisa ambayo haijawahi kutokea. Lakini si hivyo tu, tunatarajia kuwa na wasanii muhimu, wasanii wa kizazi kipya ambapo wakiongozwa na kakaangu Diamond Platnumz, watakuwepo kina Alikiba, kina Harmonize, lakini wale wenzangu wa miziki za kwetu huku tutakuwa na kina Magambo, dada yangu Elizabeth kutoka Simiyu najua, lakini wale wa miziki ya Singeli tutakuwepo na kina Sholo Mwamba, Meja Kunta na Dulla Makabila, wote hawa watakuwepo. Siku ya tarehe 11 tutakuwa na mkesha wa kihistoria ambao utakuwa ni mkesha wa mapokezi ya kihistoria ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, ambao mkesha huo utahudhuriwa na wasanii hawa wote niliowataja. Tutakuwa nao pale kwenye viunga vya pembeni na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ambapo vionjo vyote vitakuwepo. Kwa hiyo niwaombe wana Tabora wote, hiyo itakuwa ni fiesta babu kubwa.